Ni wanaume wa Tegeta A jijini Dar es Salaam ambao wameamua kuanzisha umoja wao utakaokuwa jukwaa la kutatua changamoto wanazopitia sambamba na kujikwamua kiuchumi.
Ndio maana sisi kwenye umbea wanaume itakuwa ni mdogo sana, lakini hawatakosekana.
Honorini Mombule ambaye ni mkazi wa Tegeta A ni mmoja kati ya wanufaika, ambapo anasema hawakuwaonea wivu wanawake bali wanayopitia wanaume yamewasukuma kufanya hivyo.
Hili jambo limefanyika kwa muda mrefu kwa kina mama, kwa sababu baba wengi muda umekuwa ni mchache, huwa shughuli zao zinawabana. Unaweza kukuta wengine labda ni wanajeshi, ni askari polisi, au mwingine anakuwa ni injinia, mwingine anakuwa ni daktari. Mara nyingi saa 24 za kazi anakuwa anatumika kwenye kazi. Tukaona tutoke hapo sasa, tuweze kuwaita, tuweze kukaa pamoja, achukue muda kidogo ambao wanaweza kujadiliana na wanaume wengine. Unaweza kukuta kuna wengine wana mawazo mazuri lakini tumekosa jinsi ya kumpata. Sasa hili kundi la Brothers for Life litaenda kuwaleta kwa jirani na tukapata mawazo. Akina mama wametuzidi kwa sababu mara nyingi wanaweza wakaitana na wakapeana mawazo, na ndio maana unakuta saa zote hao wana furaha. Furaha sisi wanaume tumekosa kwa sababu tunakuwa tunajifungia wenyewe muda mrefu bila kupata mawazo mbadala.
Anasema kuwa kwa sasa katiba yao haiwafungi kutoa ruhusu wanaume wa maeneo mengine kujiunga nao.
Sisi kwa sasa hivi katiba yetu hatujaweka ukomo kwamba lazima uwe mkazi wa Tegeta A. Tunachotaka sasa tuweze kufunguka kwenda kufuata paka na wengine. Si shida yetu kubwa ni kuwa kwa pamoja na kujadiliana kwa pamoja. Ila kwa sababu ni katiba itapita, tutaanza kuangalia vipenge gani tunaweza tukaweka kwenye kanuni ambayo inaweza kusaidia kujumuisha watu wengi zaidi ya hapa.
Pengine nini walichobaini na malengo yao hasa? Mwenyekiti wa umoja huo Aminieli Macha anasema
Lengo letu ni kugoba, ni kuhimiza umoja wetu, na lengo kubwa ni kuweka ushikamano na hususan na maendeleo kwenye shida na raha. Na siku ya leo tuna mkutano wetu mkuu ni kwa sababu ya kujadili katiba ambayo iko mbele yetu ili kwa ajili ya uimara wa chama chetu. Na pia tumewaalika watu wa afya ya damu kwa ajili ya watu kupima damu na kuongeza kujitolea kutoa damu kwa wingi.
Lakini tangu kuanzishwa kwa umoja huo Februari ya mwaka huu 2026, je, kuna wanaume waliopata msaada wa kile kinachowakabili?
Wanaume tunajua sisi ndio kichwa cha familia. Kwa hiyo kama kichwa cha familia kuna matatizo yanatujia kwenye familia zetu ikiwemo misiba, magonjwa, lakini pia tukisema shida na raha, lakini kuna hata kuwepo pamoja kwa ajili ya ushauri. Tunajua kuna vitu vingi pia vinaweza vikatokea kwenye familia, wanaume wengi wanakuwaga hawana sehemu ya kuvipeleka, kwa sababu mpaka sasa hivi tumefanikiwa kuwashika mkono na kikundi wenzetu si chini ya 8 katika matatizo yaliyowakuta, ambayo hata feedbacks wanazozitoa ni kwamba bila kikundi wasingeweza.
Tumefika hapa kuja kuhamasisha kuchangia damu. Sisi wote wa Tanzania tunajua, na sasa hivi tunashukuru media zetu pia zinatusapoti kwa asilimia kubwa sana kwa ajili ya kuhamasisha watu kuchangia damu. Damu ina umuhimu wake kwenye mahospitali yetu na damu ina uhitaji wake mkubwa sana pia kwenye mahospitali yetu. Sisi kama Sinza Hospitali kwenye manispaa yetu ya Ubungo, hospitali yetu na manispaa yetu ina hospitali nyingi ambazo zinahitaji damu. Tuna wahitaji wengi sana wa damu kwenye hospitali yetu. Kwenye makundi ya wahitaji wa damu tunaweza tukaorodhesha kama wakundi wa mama wajawazito, watoto chini ya miaka 5, wahanga wa ajali. Hawa wote ni miongoni mwa wagonjwa ambao tupo nao mahospitalini ambao wanahitaji damu.
Ni kitu kimoja cha msingi sana kuchangia damu, kwa sababu sio watu wote ambao wanakuwa na shida ya kuchangiwa damu wanakuwa na uwezo wa kupata damu. Kuna watu wengi wanaumwa mahospitalini lakini wanakosa damu. Kwa hiyo wewe kama ukichangia damu utakuwa umeshamsaidia mgonjwa mmoja kupata maisha mengine, maisha mapya, yani akawa hai badala ya kufa akawa hai. Kwa hiyo ni kitu kimoja cha baraka sana. Kwa hiyo lazima uchangie damu, ni kitu kimoja kizuri kwa imani pia, hata Mungu atakubariki sana.